Ladies and gentlemen, welcome back to the Ivano TV. Guys, in case you are new to our channel, please smash that like button and subscribe. Guys, listen to Kamati ya Roho Chafu.
Halahala wadau, naongea na wasichana wako Saudi Arabia and it's for the last time, sitaki kujirudia tena kama mtoto. Ukiwa uko na haja na Kamati, enda kwa kaburi yake ukamuulize, ukamtafute huko. Nyinyi ndio mlibeba jeneza mkapeleka kaburini na mkamzika huko, mlimzika, enda umtafute huko. Wacha kukuja kwa inbox yangu, wacha kusumbua marafiki yangu, wacha kushinda mkiuliza Mariam maswali za ujinga. Kama uko na shida, unajua kule unastahili kuenda. Kama unataka Kamati, mnajua kaburi yake mahali iko. Muende huko, mlimzika, muende huko mkamtafute huko. Sina biashara hata moja na mtu yote ako Saudi Arabia, hata salamu ya Mungu sitaki. Enda mtafute Kamati kwa kaburi yake kule mlimzika, umuulize hiyo maswali unataka huko. Wacha kukuja inbox yangu, wacha kuenda kumkisumbua marafiki zangu kwa inbox. Tuheshimiane. Hata salamu ya Mungu sitaki ya mtu yote ako Saudi Arabia. Kama unataka Kamati, mnajua kule kaburi yake iko. Muende huko mkamuulize maswali hiyo.
Ladies and gentlemen, nataka uniambie wakati ambao unachukua picha za mtu na kwenda kumtypia rest in peace pale kwa TikTok, unasikianga aje? Wacheni niwachanue guys. Unaweza enda uchukue picha za mtu ubandike kule TikTok useme rest in peace kwa sababu maybe because of 1 2 3 na he happen huyo mtu akufe. Guys, huyo mtu akikufa ujue ni wewe utasema chenye kimemuua. Wakenya ninawaomba tafadhali, hii sio mara ya kwanza ama mara ya pili nimeona mkienda kuwekea watu kwa TikTok rest in peace. Guys, do you know that is a cyberbullying case? Do you know that? By the way guys, if you know ushanipeleka TikTok na ukaniongelelea vibaya, wait for it. I better tell you the earlier the better. Wait for it. If you know ushaenda kuniongelelea vibaya kwa TikTok, enda utafute lawyer. Tafutanga lawyer mapema. Guys, I can't control my tears after kuona vile mumeanika Kamati. Kwanza mlimuanika ako na ukimwi, sijui nini. Kidogo kidogo naona masanduku ndio hayo yamebebwa, mkaenda mkamzika. Na wewe bado uko Gulf. Wacha nikuambie guys, whatever, chochote ambacho mwanadamu ukipanga, wacha nikuambie, kuna maneno mabaya zaidi yenye wanadamu wanaweza ongea kuhusu mtu, lakini there is a time when God speaks. Hiyo sauti yao watu inakuanga ni kama makelele. Kuna msanii ameimba wa Kikamba anaimba yani ukiona yani wanene ya mundu naim ngai anena mawasi asu angi matwika makelele. Sijui kama mmeshikanisha, kama kuna mtu ameshikanisha andike hapa kwa comment section. Yaani kama Mungu amekupangia mazuri, mwanadamu hata akuongelelee mabaya aje, hayawezi akakushika. Na be very careful with what you do to someone, because whatever goes around it comes around. Huwezi panda mahindi na uvune maharagwe. Whatever you sow is exactly that what you are going to reap. Utavuna kile ulichopanda, utavuna kile ulichopanda, milimani na mabondeni, utavuna kile ulichopanda. Silence is the best weapon. Guys, there is no way utaenda kwa muembe. By the way, wacheni niwaambie, this is for Kamati. Kamati, maybe unaweza kuwa unaona watu wanakurusha mawe, but I want to tell you something, know that you have something great than them. Because mtu haezi simama aanze kurusha mawe kwa muembe mwenye hauna maembe. Lazima atarusha mawe kwa muembe, kwa mti mwenye uko na maembe, ndio sasa mawe ianguke. Just know that when a dog barks, a dog cannot bark.
Kama ni mtu wa nyumbani. As in, umbwa iwezi bwekea mtu mwenye haijui. Sorry, umbwa itabwekea mtu mwenye haijui. Lakini kama hiyo umbwa inakujua, iwezi bweka. So guys, wacheni hivo. What you are doing totally is totally wrong. Tutafute kazi, tuache wivu. Wivu ni sumu itakumaliza. Tafuta kazi we, wacha wivu. Wivu ni sumu itakumaliza we. Jiulize mbona we usongi mbele, wengine wakisonga mbele. Hii mambo ya kuongelelea Kamati TikTok, wachaneni nayo. Hii mambo ya kuongelelea Susan TikTok, wachaneni nayo. Mambo ya kuleta chuki, wacheni tukue. Let us, as long as uko Bahrain, uko Gulf, uko Saudi, uko Kuwait, uko Jordan, uko Oman, we are one people, one nation. Different colors, one people, different colors. Na kuna aka kawimbo kanaimbangwa, if cat and dogs forgive each other, why not human beings? Don't forget it, the Japanese. Hey. So please, let us try to forgive each other. Kama ni mtu amekukosea, enda kwa inbox yake, mwambie please, nani, you have done this and this and I have not felt well. Lakini sio kwenda kumwanika kule TikTok jamani. TikTok nowadays it is becoming toxic. And I pity you guys. I pity you guys. Hi, you guys, you are becoming too toxic. Why are you doing this? Mbona uende uanike mtu Facebook amekufa? Imagine wazazi wake wakiona hiyo kitu. Do you know saa zingine huwa tunashtua wazazi. Unaenda unaanika mtu huko TikTok kidogo kidogo. Yani guys, wazazi wanaona hiyo kitu mpaka mzazi anashtuka anakufa tu. Kumbe ni ilikuwa kitu ya uongo. Si mliona kama Mama Recho? Mama Recho mwenye alikufianga Saudi Arabia. Si mamake aliambiwa mtoto wake amekufa. What happened? She just fainted, kapelekwa OC and that's how Mama Recho died, Recho died. Wacheni tuache kufanya hizi vitu zingine. Utaenda TikTok, utaandika rest in peace. Like mimi, yani mimi ile siku yenye mtawai niandikia rest in peace nikiwa hapa Saudi na mamangu waone, my friend, I'm telling you the truth, my mom will just faint. My mom will just faint. Aki hata sijui. Forget about my aunt, my cousins, my aunties, my shosho, my friends, mimi hata sijui. Wacheni kuandikia mtu, hata afadhali kuliko kuandika rest in peace, endeni tu muandike kipicha hapo na mumutusi, lakini kuandikia mtu ati rest in peace, hapana. Mtu ako Gulf, watu wao wako huko nyumbani, wengine hata wako TikTok. Imagine wanapatana na picha ya mtu. Oh, Jesus, what? Wengine hata hawapigi simu wa confirm ni heart attack, washakufa. Oh my God. Tunaelekea wapi wa Kenya? Let us try to spread peace, love and unity. Tumesema sisi ni watu wa mama mmoja na baba mmoja. So ni hivyo tu, nilikuwa nawaambia hivyo. I love you so guys, I love you so much. Wenye wanaenda safe flight, wenye wanakuja karibuni, where hurry up is sura sura and is the most used term here in Gulf countries. So guys, in case it is the first time for you coming in Gulf countries, don't be shocked by gumi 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 and then sura sura. Sura sura is the most used here in Gulf countries, which means hurry up. Okay, so guys, I wish you all the best. Thank you so much for your support. I don't take it for granted. Please subscribe to our channel, share with your friends. Please let us stop what we are doing in TikTok. And guys, tell me what you think about these incidents at the comment section. Don't forget to share with your friends. And I love you so much. In case you have something new to share with me, go to my Facebook page, Search the Ivano TV Foundation. That is where my number is. I wish you all the best. Bye bye.